Waumini ndio wanaweza wakasema sisi ni wafuasi wa Ibrahim, sisi tunakwenda mwendo wa Ibrahim.
Pia huyo hana heshima.
Walladhina amanu, yani almu'minuna min ummati Muhammadin, wale waumini katika ummati Muhammad. Allah atujalie na sisi tuwe tunafanana na hao. Fahumul jadiruna bi an yaqulu nahnu ala dini Ibrahim. Hawa ndio wanaostahiki kusema sisi tuko kwenye dini ya Ibrahim. La antum ahlul kitabi, sio nyinyi watu wa kitabu. Ibrahim makana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania. Ibrahimu hamuwezi mkamuunganisha na dini ya Uyahudi, hafanani nayo, wala hamuwezi kumuunganisha na dini ya Ukristo, hafanani nayo. Wenye haki ya kusema wanafanana na dini ya Ibrahim ni wale waliomfuata mwenyewe alipokuwa yuhai, na waliomfuata baada ya kuondoka kwake, na watakaomfuata mtume huyu wa sasa. Waumini hao ndo wana haki ya kusema tuko kwenye dini ya Ibrahim, kwa sababu huyu mtume wetu kausiwa afuate mila ya Ibrahim. Anachokifanya yeye ndicho alichokifanya Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, na Allah ndiye walii wa waumini, yani hafidhuhum wa nasiruhum. Wali yani waliyul amri, mwenye kuyatawalia mambo ya watu. Hafidhuhum, anawahifadhi, wa nasiruhum, anawanusuru. Kwa hiyo waumini wako under protection ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma daa al-yahud ba'd sahabati, walamma daa al-yahud ba'd sahabati ila al-yahudiyya, Mayahudi Madina, Maka walikuwa wanafanya dawa na wao kuwalingania masahaba wafuasi wa mtume, kwambia huyo jamaa si mtume kweli, mpotoshaji. Kama mnataka uongofu njoni kwenye dini yetu. Tumepita pia katika Suratul Bakara, wanasema haokoki wala hasalimiki mtu ila awe kwenye Uyahudi au Ukristo. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, kama mnahitaji hidaya, uongofu wa kweli, kuweni Mayahudi au Wakristo. Sio kwamba ukienda upande mmoja katika huo utakuwa washakubaliana, wao wenyewe hawakubaliani. Lakini Mayahudi wanawalingania watu kuwaambia kama mnataka uongofu, acheni dini yenu, kuweni Wayahudi, kuweni na mila ya Uyahudi. Na Wakristo wanafanya kazi hiyo hiyo, wanawalingania Waislamu kuambia huko hamna kitu, acheni Uislamu, njoni kwenye Ukristo, mpokeeni Bwana mtaokoka. Mechi. Kwa hiyo Wayahudi waliwalingania masahaba wa Mtume, wakamchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakataka kuwaaminisha wafuasi wa Mtume kwamba walichokishika si kitu sahihi. Kama wanataka kitu sahihi, uongofu wa kweli, washikamane na Uyahudi. Uyahudi ndo dini wao. Wayahudi ndio wateule wa Allah hapa duniani. Hakuna mwingine atakayepata nafasi bora kama hayuko kwenye mila yao au dini yao. Kwa hiyo walamma daa alyahudu ba'dha sahabati ila alyahudiyya, Mayahudi walipowalingania baadhi ya masahaba wa Mtume ili waingie kwenye mila yao na dini yao ya Uyahudi, nazala qauluhu ta'ala, ndipo ilipoteremka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia hao waumini. Maana kuna watu wataalamu wa kusema, werevu wa kujenga hoja, ukawa mpumbavu mpumbavu uko kwenye dini bila ya elimu, hoja huna, watakuchukua watu wataalamu mambo yao. Kwa hiyo ili kuzuia, kuweka kinga wale ambao tayari Allah keshawaonyesha mwanga kwenye Uislamu wasije wakaondoka, akawapa angalizo Ikashuka aya, wadda taifatun min ahli alkitabi, kuweni na tahadhari nyinyi Waislamu. Waddat, wanatamani. Mawadda ni mapenzi ya hali ya juu. Kwa hiyo wanapenda, wanadhamira nyoyoni mwao, taifatun min ahli alkitabi, kundi kubwa la watu wa kitabu, watu wa pande zote mbili, Mayahudi na Wakristo, wanatamani tena wanafanya juhudi ya kutosha, lau yudhillunakum, lau ikimkinika au ikiwezekana wakupotezeni. Si kwa sababu kuna faida itapatikana, ni ile hasada min indi anfusihim, hasadi tu. Sisi tulikuwa tuko huko kwenye haki, lakini tumeiharibu au wameiharibu wazazi wetu. Haki imekuja, lakini huyu aliyeletewa, alokuja nayo hatumkubali, tumemkataa. Sasa tuwaachie watu hivi hivi waende kwenye haki, waende peponi, sie twende motoni, watengenekewe, sie tuharibikiwe? Haiwezekani. Kwa hiyo wana kampeni ya kuhakikisha sisi tumeukataa ukweli kwa sababu zetu, lakini hatuko tayari kuwaachia watu waukubali ukweli. Kama kupotea tutapotea nao pamoja. Ndivyo alivyofanya Ibilisi, kalaaniwa kwa kutoa heshima kwa Adam. Jeuri yake akasema, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ndo umeona umenitendea haki kumtukuza huyu mgeni kaumbwa juzi, ati ni mimi nimpe heshima badala yake kunipa heshima. Araaitaka, Ibilisi anamwambia Allah, unaona maamuzi yako uliofanya haya, hadha alladhi karramta alayya, kunidhalilisha mimi kwa sababu ya huyu uliyempa heshima juu yangu mimi, nitakuthibitishia huyu hana heshima mbele yangu. La in akhartani ila yaumi alqiyama,
Mudi mtu kazi.
kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama tu hapo. Yani lugha inachekesha. Ukiniakhirisha nikabaki kuwa hai hapa duniani mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitawapoteza kizazi chake chote, ila qalila, labda wachache utakaowagadi mwenyewe, utakaowalinda mwenyewe, au watanishinda. Lakini hawa uliowafanya bora kuliko mimi, nitakuthibitishia hawa si bora, nitawapelekesha, nitawapoteza. Tenda ya Ibilisi ukachukua. Na hawa jamaa ndo labda ndo wafuasi wake, wanakwenda mwendo ule ule. Haki tulipewa, tumeichezea, tumeikataa. Imeletwa, lakini aliyepewa hatukubaliani naye, tunamkataa. Sasa sisi tunaikataa haki, lakini hatuko tayari kuwaona na wengine wanaichukua hii haki, tutawapoteza. Sasa waliyul mu'minin Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na nyoyo za viumbe wake, wale walionyooka, waliokubali, walioamini kwa hiari yao na ridhaa zao. Wakiona wawasikilize hawa sawa, wakiona wamsikilize Iblisi sawa, wako huru kwa sababu wako kwenye mtihani, na kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Hii ni taarifa tu, angalizo tu. Hawa ndugu zenu kiubinadamu ni binadamu kama nyinyi, lakini wamearidhiwa haki, wameikataa kwa makusudi, na hawako tayari kuwaona na nyinyi mnaishika hiyo haki. Iacheni nyote muende mahala pamoja. Wadda taifatu min ahli alkitabi, linatamani kundi kubwa la watu wa kitabu, lau yudhillunakum, lau kama inamkinika wakupotezeni na nyinyi. Tamannau idlalakum, wanatamani kukupotezeni, birrujui ila dinihim, ili mtoke kwenye Uislamu murudi kwenye dini zao. Hasadan wa baghya, ni kwa sababu ya hasadi tu. Hasadi mnajua ni ile tabia ya mtu kutokupenda maendeleo au mafanikio ya mwenzake. We unalima shambani kwako huko mbali, Anapita hasidi wala hakujui, lakini akaona juhudi yako Allah kaibariki, mazao yamekuja vizuri, miti imestawi. Hasidi akafanya vitu vyake vya amina amina, ukaja baada ya wiki mambo mazao yashanyauka. Hata kama hakupata yeye faida, lakini na wewe ukose. Ndo hasadi, na hasidi ndo hufanya hivyo, aharibu tu. Hasa hawataki nyinyi mfanikiwe, kwa sababu wao hayo mafanikio washayaacha. Fursa ya kuyapata ipo, hawaitaki, lakini na nyinyi hawataki muende kwenye mafanikio hayo. Wanataka wakutoeni kwenye imani ya dhati ya kweli, mwende kwenye dini zao ambazo hazikuridhiwa na Allah. Hasadan wa baghya, ni kwa sababu ya hasadi walionayo, hasada min indi anfusihim wa baghya, na kule kujiona wao ni bora kuliko nyinyi au kuliko watu wengine, sisi bora kuliko hawa, kuonyesha kuwa hawa hawana ubora, tutawafanyishia mpaka waondoke kwenye viwango vya ubora. Wama yudhilluna ila anfusihim, juhudi yao hiyo wanafanya, lakini hakuna wanayempoteza zaidi ya kuwa wanazipoteza nafsi zao wenyewe, wanajipoteza wenyewe. La yaudu wabala dhalika, natija ya kitendo chao cha kuwapoteza watu, la yaudu, hakirudi au hairudi, ila alaihim, ila inawarudia wenyewe. Atafanikiwa kumpoteza mtu, na aliyepotezwa ni kwa sababu ya upumbavu wake, kadodeshwa raha za dunia na hivi akasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa ndugu zetu hawa wameongoka zaidi kuliko hawa waumini. Njia ya waumini mbovu, njia ya hawa ndo iko vizuri. Kwa nini? Ina pesa na wana maisha mazuri. Kwa hiyo anakwenda, nenda, you are free to choose whatever you like. Uko huru kuchagua utakacho hapa duniani, sababu ndo uko kwenye mtihani. Kwa hiyo matokeo ya kuwapoteza watu watayaona wenyewe wapotezaji, na wale waliokubali kupotezwa hawamdhuru Allah chochote. Idh yudhaafu bihi adhabuhum, kitendo chao cha kuwapoteza watu kitakuja kuwapa wao adhabu maradufu, wataongezewa adhabu mara mbili. Wama yashuruna, lakini kwa sasa hawalijui hilo, wanaona kazi wanayofanya nyepesi tu na roho zao zinafurahi kufanya hiyo kazi. Ma yaftanuna lidhalika, kwa sasa akili zao hazina uwezo wa kufahamu hasara watakayoipata baadaye. Kwa sasa akili zao haziwezi kufahamu madhara watakayoyapata baadaye kwa kazi ya kuwafanya watu wasende kwenye haki, wasiishi maisha halali ya dini ya kumwabudu Muumba. Thumma wabakhahumul Qur'anu, alafu Qur'ani ikawabeza watu wao, ikawaumbua na kuwakejeli, ala fi'lihimul qabih, kwa sababu ya kitendo chao hiki kibaya. Qur'ani inasema, faqala, imesema Qur'ani, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu. Yani mna msingi mzuri huko nyuma, mmeletewa mitume, mitume hawa wameteremshiwa vitabu. Kwa nini mpotee? Kwa nini mfanye sivyo? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, ndo nini kuzikufuru aya za Allah? Yani vitabu mmeteremshiwa, kwa nini mnakwenda kinyume na maandiko ya vitabu vyenu? Kwa nini mnakwenda kinyume na miongozo ya mitume waliotumwa kwenu? Kwa nini? Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi, ndo nini kuzikufuru aya za Allah? Yani maana yake lima takfuruna alquran almunazzali ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inakuwaje munaikufuru Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati Muhammad anakubaliana na kilichokuja kwenu? Qur'ani ya Muhammad inanakili yale yale yaliyomo kwenye Taurati ya Musa na kwenye Injili ya Isa. Qur'ani ya Muhammad Inamsifia sana Musa na kazi yake, na inamsifia sana Isa na kazi yake ya kuwaelekeza watu katika haki. Kwa nini mnapinga kitu ambacho hakipingani na hiyo asili ya dini yenu? Sababu ni nini? Mnafahamu haya masuala? Allah anawauliza watu wa kitabu, viumbe wake mwenyewe, ya ahlal kitabi, yenye watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llahi. Allah kateremsha aya zake, kwa nini mnazikufuru? Na aya za Allah zilizokusudiwa hapa ni Qur'ani anayoisema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lima takfuruna alqur'ana almunazzali ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa nini munaikufuru Qur'ani aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wa antum tashhadun, hali ya kuwa mnashuhudia kuwa anachosema ni kweli, au hizo aya za Qur'ani zinasema kweli, mnashuhudia hilo. Qur'ani haipingani na Taurati hata kwa jambo moja, wala Qur'ani haipingani na Injili hata kwa jambo moja. Qur'ani inamsifia na kumpongeza Musa na kazi yake, na Qur'ani inamsifia na kumpongeza Isa na kazi yake. Nyinyi mnachokipinga kwenye Qur'ani kipi? Kwa nini mnakataa? Wa antum tashhadun, yani wa antum ta'lamuna annahu haqqun, mnapinga kitu ambacho mna uhakika, mnajua kuwa hichi ni kweli, hii ni haki. Kwa nini mnaikataa haki ambayo iko wazi mbele ya macho yenu? Ya ahlal kitab, bado Qur'ani inawaita, inawasemesha, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatili, ndo nini? Kwa nini haki iko mbele yenu munaivalisha batili juu yake? Pametumika neno talbisuna, asli ya neno allibas. Libas ni nguo au vazi au sitara, pazia, shuka, chochote kile. Sasa haki ipo, imearidhiwa mbele yao na wanaifahamu, lakini wanajaribu kuifunika guo la batili. Kitu kilichofunikwa au kilichovalishwa nguo si kinakuwa kimejificha kwenye hicho kilichostiri. Sasa watazamaji, waonaji wataona dhahiri ya nje ile iliyofunika, wasikione kilichofunikwa humo ndani. Kwa hiyo juhudi za watu wa kitabu, wanajua ukweli wa dini, misingi ya imani, haki ya ibada, viumbe kumwabudu muumba wao, wanafahamu, na ndivyo vinavyozungumzwa kwenye Qur'ani. Lakini wanatengeneza mambo ya propaganda kuwatia watu wasiwasi na hofu mpaka ile haki waichukie, kwa sababu juu yake imevalishwa batili. Watu juu wanaiona hiyo batili, wanaambiwa hii ndo yenyewe. Hawana uwezo na wananyimwa nafasi ya kuangalia kilichovalishwa hicho cha ndani. Yaani Mkristo kwa mfano anavyofundishwa kanisani, anafundishwa hata kule kumuona Muislamu amuogope, anafundishwa hata kusalimiana wasipeane mkono. Mefahamiana? Anafundishwa kumuona Muislamu ni mtu mbaya sana. Sasa hichi ndo cha juu alichopewa. Ndani hataki kujituma kuangalia, angalau kufunua akachungulia kuna nini. Hili guo la batili ndo liko juu kapewa, ndo analoona yeye kila wakati, kila sehemu anaona batili. Na si watu wenye kujituma kutafiti, kuangalia ndani chini ya pazia kuna nini. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hiyo kazi, waliowapata wanawalinda wasije wakatoka, na wanafanya juhudi hao walioko huku ambao hawajawapata wawatoe wawaingize huku. Ndo kazi ya watu wa kitabu. Kwa hiyo wanaulizwa, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatili, imeletwa haki inaonekana kila mwenye macho yake anaiona, lakini kwa nini mnafanya juhudi ya kuivalisha batili?
Ili batili ndo ikae juu ionekanwe batili, hiyo haki isionekanwe, isijulikanwe. Kwa nini mnajituma kufanya kazi mbaya kama hii? Yani lima tukhallituna baina alhaqi walbatil, kwa nini mnachanganya baina ya haki na batil, halafu ile batil ndo ikae juu, haki ikae ndani? Biilqai shubahi watahrifa watabdila, kwenye haki aliyoileta Allah nyinyi mnatengeneza shubahi. Shubahi ni mambo ya kuwachanganya watu, wakienda straight forward wakaona ile ni haki wataikubali, lakini panatengenezwa taratibu za kuwachanganya akili zao mpaka wawe na mashaka ya hiyo haki hapo.